Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nakushukuru kwa kunipa nafasi, na mimi nianze kwa kuunga mkono hoja iliyosomwa hapa bungeni na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa umahiri mkubwa kabisa, lakini niwapongeze pia mawaziri wote na watendaji katika ofisi yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nitajikita kwenye hoja moja tu kubwa ambayo ilisemwa karibu na wachangiaji wote, na ni hoja ya korona. Kwamba kwanza naomba niseme ni kweli mlipuko wa virusi vya korona licha ya athari kubwa za kiafya umekuwa na ni tishio kubwa kwa mafanikio ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika bara la Afrika, lakini pia na dunia nzima. United Nations Economic Commission for Africa wamekadiria kwamba ukuaji wa uchumi wa bara letu la Afrika unaweza kuanguka kwa kati ya asilimia 2 mpaka 3 katika mwaka huu 2020. Lakini shirika la fedha la kimataifa IMF tayari wameshatangaza kwamba uchumi wa dunia unaingia kwenye mdororo katika mwaka huu wa 2020, yani economic recession. Sasa sisi kama nchi, kama zilivyo nchi nyingine, tumeanza kupata madhara katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, na waheshimiwa wabunge wengi waliochangia wamezisema sehemu mbalimbali, lakini hususan upande wa utalii kuna shida kubwa na mnyororo mzima wa sekta ya utalii, lakini mapato yanayotokana na biashara mbalimbali ndani na nje ya nchi tunaona tatizo, lakini pia usafiri wa anga, biashara za maua tunaona shida, uzalishaji viwandani na kadhalika na kadhalika. Lakini kubwa, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, kutokana na hali hiyo, serikali imeunda kikosi kazi cha wataalamu ambacho kinaendelea kufanya uchambuzi wa kina wa athari hizi na zinazoweza kujitokeza. Na niseme tu kwamba hii kazi ni muhimu ikafanyika kwa umakini na ndiyo iweze kuwa msingi wa kuandaa programu ya kiuchumi ya kukabiliana na janga hili. Vinginevyo tunaweza kuishia kuwa alarmist, lakini bila facts kutoka kwenye sekta mbalimbali, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaandaa mikakati ambayo kweli ni hakika. Na timu hii inajumuisha wenzetu kutoka Zanzibar, wapo kwenye kamati ya kitaalamu, lakini pia kwenye kamati ya kitaifa ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini vile vile katika wizara yangu tumeelekeza pia na wizara zote za kisekta ikiwemo Benki Kuu kukutana na wadau mbalimbali kwa majadiliano ili tupokee mapendekezo yao, na baadhi tumeshapokea kutoka Tanzania Association of Tour Operators, tumepokea kutoka Umoja wa Mabenki Tanzania, Hunting Operators, Shirikisho la Vyama vya Utalii, Tanzania Private Sector Foundation, kuna makasino kadhaa, lakini Tanzania Horticultural Association na wadau wengine. Na tunawashukuru sana kwa michango yao, na tuna milango iko wazi, tunaomba na wengine watuletee mapendekezo yao katika sekta mbalimbali. Nitakachofanya sasa, Mheshimiwa Spika, naomba nitoe tu vidokezo vya mikakati ambayo inaandaliwa hivi sasa, na viko katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni ugharamiaji wa mahitaji ya msingi ya vifaa vya kujikinga na korona, lakini pia ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya kutolea huduma za afya. Hili ni jambo la msingi sana ili tuweze kuokoa maisha ya watu wetu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni pamoja na vituo mahususi vya kutolea huduma, tiba za dharura, Lakini pia lengo kubwa likiwa ni kuzuia maambukizi ya korona. Kwa hiyo lazima tufikirie gharama za vifaa kinga, personal protective equipments, masuala ya barakoa, ventilators, gowns za wahudumu wa afya na madaktari na kadhalika na kadhalika, ikiwa ni pamoja pia na gharama za kutafuta namna ya kuongeza madaktari na watumishi wengine wa afya. Kwa hii ni bloku ya kwanza, na vyanzo vya kugharamia eneo hili ambavyo tunafikiria ni pamoja na bajeti kuu ya serikali, hususan kasma ile ya dharura, mapato ya halmashauri, michango ya hiari ya wananchi, makampuni binafsi na ya umma, misaada ya fedha na vifaa na mikopo nafuu kutoka kwa taasisi za fedha za kimataifa, lakini pia nchi rafiki. Na napenda nitumie nafasi hii kama mfano tu kutambua mchango wa Twiga Minerals Corporation Limited ambao tayari wameahidi kutoa mchango wa dola za Kimarekani 1.8 milioni ambazo zitatumika kusaidia isolation unit Mloganzila na vituo vingine vya karantini, Mabibo Hostel, lakini pia kusaidia isolation centers Musoma, Shinyanga na Geita. Lakini ziko fedha pia kwa ajili ya kusaidia shughuli za kupambana na janga hili katika ngazi za local government. Na tunawashukuru sana kwa dhati na tunaomba na wengine waige mfano huu mzuri, makampuni mengine, mabenki, taasisi na wananchi. Mheshimiwa Spika, serikali pia inaendelea kushauriana na IMF na Benki ya Dunia kuhusu namna nchi yetu inavyoweza kunufaika na programu za dharura za taasisi hizo ili kukabiliana na hili janga. Kwa upande wa World Bank na IFC wana programu inaitwa Fast Track COVID-19 Facility na IMF wana Rapid Credit Facility for Low Income Countries. Tunaendelea na majadiliano tuone namna ambavyo Tanzania inaweza ikanufaika na sehemu hizo. Nguzo ya pili, Mheshimiwa Spika, ni kupunguza makali ya mdororo wa uchumi hasa katika sekta ambazo tayari zimeathirika. Na nimeshayaeleza sekta ambazo tayari kuna dalili za kuumia. Kwa hiyo hatua ambazo tunafikiria ni pamoja na kuhakikisha hifadhi ya chakula ya kutosha nchini, kuchukua hatua za kibajeti ikiwa ni pamoja na kupunguza matumizi katika baadhi ya maeneo na kuzielekeza katika kuongeza nguvu kukabiliana na korona, lakini kukarabati miundombinu ya usafirishaji ili tuweze kuwafikia wananchi wetu hasa walioko vijijini. Lakini tutaongeza kasi ya kulipa madeni na malimbikizo ya madai mbalimbali, lakini pia kuchukua hatua za kikodi na za kiutawala zinazolenga kutoa ahueni kwa sekta binafsi. Nguzo ya tatu ya mpango ambao unaandaliwa, Mheshimiwa Spika, ni hatua za kuilinda sekta ya fedha, na lengo ni kuhakikisha mabenki yetu yanaendelea kuwa na ukwasi wa kutosha, tuna akiba ya fedha ya kigeni ya kutosha, lakini sarafu pia iendelee kuwa imara, na itakuwa ni muhimu tudhibiti ongezeko kubwa la mikopo chechefu, lakini hususan kwa kuwapa nafuu mabenki.
Asante mheshimiwa, malizia.
Tutatoa unafuu kwa mabenki ili yaweze kufanya loan rescheduling. Kwa maelezo hayo machache, Mheshimiwa Spika, nilitaka tu nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba serikali iko kazini kuandaa mpango wa kupambana na madhara ya korona ya kiuchumi, na muwe na hakika tutakapokamilisha tutawasilisha kwa maamuzi ndani ya serikali na bunge litapata taarifa. Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango.
Kufanya loan rescheduling. Kwa maelezo hayo machache, Mheshimiwa Spika, nilitaka tu nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba serikali iko kazini kuandaa mpango wa kupambana na madhara ya korona ya kiuchumi, na muwe na hakika tutakapokamilisha tutawasilisha kwa maamuzi ndani ya serikali na bunge litapata taarifa. Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.